Nyinyi mmefanya jambo la mfano wake. Mimi binafsi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wangu, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nikupongeze wewe kwa dhati kubwa ya jambo hili unalofanya wewe pamoja na wenzako ndani ya halmashauri. Leo hii mama pale kwa jeuri kubwa kabisa anatuambia tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki. Mimi namsikiliza tu. Nikawa nataka nimsikilize nijue mpaka mwisho anaishia wapi. Nikasikia tumenunua boti, tumenunua mashine ya boti na mambo yanakwenda vizuri. Nani kama TASAF? Nani kama Bagamoyo? Kwa kweli mwenyekiti wangu wa halmashauri na mheshimiwa mbunge, nataka nikwambieni leo sio tu kwamba mmenifundisha jambo mimi, lakini hakika hata mratibu wangu taifa naye ameelewa, kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika kwa kitu kimoja. Huko msemo wa wahenga wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, na hili lilofanyika hapa leo linaonekana. Kama halmashauri zote Tanzania zitafanya haya ambayo nimeyaona leo Bagamoyo, nina hakika tutakapofika mwaka 2026 Tanzania hii tutakuwa hatuna maskini kabisa. Kwa la msingi zaidi kwangu mimi niendelee kuombeni sana. Kubwa zaidi wana Bagamoyo, tuendelee sana kumwombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Mapenzi yake kwa watu wa chini kabisa ni kubwa sana. Nyinyi tukimwombea Mungu na hakika kabisa. Kwa mfano dada yangu hapa ambaye ametupa ushuhuda mkubwa wa jinsi ambavyo amefanikiwa, ni wazi kabisa kwamba hata mbele ya Mungu dua zake zitafika na Mwenyezi Mungu ataendelea kumbariki kiongozi wetu wa umma huo wa Tanzania. Lakini sio yeye tu, mama yangu mwingine pale, maana nimeona pale kwa kipindi alikuwa anashona vitu pale. Ndugu zangu, huu ni ushuhuda mwingine wa jinsi ambavyo serikali yetu ya Tanzania inajipambanua kwa vitendo kupambana na hali zetu za maisha yetu. Haya yote yanafanywa kwa sababu serikali yenu ipo macho. Serikali yenu inawatambua Watanzania na mahitaji ya Watanzania yanajulikana. Kwa hiyo nataka nikusifuni sana watu wa Bagamoyo.
TASAF imenipa mpango wa kaya maskini. TASAF imenikomboa. TASAF imenifanya kuwa na vikundi. Mara ya kwanza nimekopa mkopo wa halmashauri ya wilaya milioni 7, nimerudisha vizuri, na mpaka sasa hivi nimechukua mkopo wa vikundi wote, tumechukua halmashauri mkopo wa vikundi kwa pamoja tumechukua milioni 10. Tumenunua mashine ya boti kutokana na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo.
Katika ruzuku ile ambayo nilikuwa napokea, hiyo hiyo nilikuwa na bana bajeti, nasomesha watoto, nachukua bajeti hiyo hiyo tunanunua unga, lakini katika bajeti hiyo hiyo nikachukua nikapata ada ya mimi kwenda kujifunza cherehani. Sasa basi nilipoenda kujifunza mpaka sasa hivi nimekuwa fundi, lakini nipo katika kikundi cha walengwa wa TASAF, tunaweka tunakopeshana sisi wenyewe kwa wenyewe mpaka dakika sasa hivi tuna cherehani hapa tulionunua kwa sababu ya pesa zetu wenyewe za kuweka hisa pamoja na jamii, na katika pesa zetu ambazo tunazopokea kila baada ya miezi miwili.